Baite. Babaite,
Yes, Mama Koreria.
Uko aje?
Niko salama kabisa.
Nakuuliza, nakumbuka shule ni Monday.
Mande gani?
Hii Monday inakuja.
Eh, kabisa hiyo najua.
Sasa school fee umemalizana nayo?
Ya nani sasa?
Ya Koreria na Rini.
Ah, na ya Koreria ni ngapi?
Ni 25.
Na ya Lin?
Hiyo ni 22, si mingi.
Ah, so yote ni kama 47.
Eh.
Unajua kwa salary ya last month nilikuwa nimetenga.
Eh.
Na nikaweka mpango ya vile watoto wangu watarudi shule na vile watasoma, wengine wakuwe mainjinia. Lakini mambo ikakujia kidogo na nikaweza kutumia ile pesa kwa sababu ya mshike mshike kidogo. Lakini nataka nikuhakikishie salary ya hii month nitatenga ingine. Nitatenga ikiwa 50,000. Ndio sasa wasome, ndio kikosi generation yao ikuwe salama na ikuwe safe kabisa.
Sasa sasa hii kumaanisha hakuna kitu iko.
Mipango iko, nimetenga na nimeweka. Ni vile tu ile tulitumia tukanunua machungwa kidogo.
Sasa utakuwa tu unapanga panga kila wakati.
Si nakwambia, unajua Mama Koreria, mambo unapanga, unapiga msasa hivi hapa, unaona?
Sasa Kiswahili ni gani utapiga mwalimu?
Sasa kama mwalimu hatataka watoto waingie shule, nataka nikuhakikishie ama namna gani my friend? Nataka hii unajua, si unajua niko na agriculture nyumbani. Si nimelima sana. Si unajua pia kuna hii mpango ya free education. Wasikusumbue, hiyo yote tumeweka mpango. Kama wanaona ni ngumu, kuna vile tunaweza ona tubadilishane hivyo tu hivi kidogo kidogo, kwa sababu pia nataka mahali wako waende waanze kulala shule. Nimeweka hiyo mpango, waanze kulala shule, waache kutangamana na kutaka kununua mboga. Unaona?
Eh.
Sitaki mtoto wangu anapita akinunua mboga. Sitaki mtoto wangu hivi kidogo kidogo mjengo hivi. Unaona?
Eh.
Sasa nataka kuweka mpango kwa hii salary ya hii month.
Ah, sasa hiyo kama hiyo mpango iko hivyo, hayo mambo iko shwari.
Iko sawa, si ndio?
Iko
Namna gani? Ndio maana nakupendanga Mama Koreria.
Ah, hiyo iko sawa.
Wewe ni wa maana.
Ah, iko sawa.